Moja kwa sababu ya urefu wake ukuwa mrefu sana, lakini sasa hivi sura ya nne kidogo ni ndefu, kwa hivyo tutaangazia kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza leo hii, alafu kipindi kijacho awamu ya pili.
Ya pili.
Katika sura ya kwanza, ya pili na tatu, sura ya kwanza kunradhi, tulikuwa tumeangalia mhusika mmoja kati ya wahusika wakuu Mangwasha ambaye alikuwa katika kanisa fulani. Alafu tukatoka pale tukaenda sura ya pili tukapata mbinu rejeshi iliyotumika katika sura hii kutueleza matukio ambayo yanazunguka maisha ya mhusika Mangwasha. Kisha baada ya pale tukaenda sura ya tatu. Katika sura ya tatu bado tuliangalia matukio ambayo yalisababisha wana Matongo wale ambao wanaishi mji wa Taria kuhamishwa pale katika swala lile, na tukapata vile vile kwamba Mangwasha, bado turudi katika Mangwasha, tukapata Lonare ambaye alikuwa mpinzani wake Mtemi Lusulia, tukampata akiwa anafuatilia sana kuhusu vijikaratasi fulani ambavyo tuliambiwa kwamba vilisambazwa kwa maana kwamba Waketwa wale wahame katika nchi katika mji kundadhi wa Taria. Nchi ni Matuo, mji ulikuwa wa Taria, na tukawacha sehemu ambapo Mangwasha alikuwa ameota, akaota kwamba kuna pesa, kuna kijitu kinyama kinamfuata na kinamfuata kikitoa pesa mdomoni, kikirusha pesa, kisha mbele yake akapata tanuri la moto, na baada ya pale aliamka akiwa kijasho kinamtoka, akiwa bado ameshangaa na ameshtuka. Lakini kifasihi, mtu ambaye alikuwa anamfukuza kifasihi ni yule Sagilu ambaye alikuwa amekuja kwake kabla ya ndoto hii. Alikuwa amekuja kumtafutia, kuleta pesa, bahasha fulani ya pesa ambayo Mangwasha mwenyewe alikataa. Tukawa tunauliza, je, wasichana wa sasa hivi ama wanawake sasa hivi wanaweza kukataa pesa?
Yupi wa wapi huyo?
Ni swali hilo ni kama Bili alikataa sana, sijui kama anajua watu ambao nao
Kenya. Katika taifa letu la Kenya sidhani, pengine katika taifa nyingine tofauti.
Sasa baada ya pale tukaachia sehemu hiyo na sura iliisha pale, sura ya tatu. Kwa hiyo leo tunaanza sura ya nne. Sura ya nne mtazamaji, ni kwamba tumerudishwa katika kanisa ambalo alikuwepo Mangwasha. Kumbuka tulianza hadithi hii Mangwasha akiwa katika kanisa fulani, na alikuwa pale pamoja na wanawe wawili Sayori na Kajewa. Akiwa pale, kumbuka Bili, kuna vitu ambavyo vilifanyika. Kitu kingine, alifungua mkoba akatoa barua fulani. Kumbuka hatima ile barua tu kuambiwa chochote.
Tukuambiwa.
Naam, kuna barua fulani iliyokuwa imeandikwa na mtu ambaye ilisemekana kwamba hakuandika kwa njia nzuri ile barua, mambo yalikuwa yasomeki yale maneno ambayo alikuwa ameandika, na vile vile alikuwa amechanganya herufi na uakifishaji au kuwepo. Kwa hivyo lugha ile haikuwa inaeleweka. Kwa hivyo kuna hiyo sehemu ambayo hatukuambiwa, tuliachwa katika taharuki. Sasa tumerudi bado katika kanisa. Ni kanisani asubuhi, mwanga hafifu kuonyesha kwamba kumepambazuka unajitokeza, na Mangwasha anaamua kutazama nje kupitia dirisha. Anachungulia nje ya kanisa kupitia dirisha kuangalia kwamba sauti hizi ambazo zinatoka ni sauti gani. Kuangalia nje alishtuka kwa sababu aliwaona watu wengi, umati wa watu wengi, wanawake kwa wanaume, watoto walikuwepo, na hawa walikuwa Waketwa wenzake. Kwa hiyo akaamua kufungua mlango. Kwanza kabisa, kabla hajafungua mlango, watoto wake walikuwa tayari washaamka. Alipokuwa anachungulia kule nje akiangalia masuala ambayo yanajitokeza pale nje, watoto wake hao wawili, mmoja kunradhi, kati yao wawili Sayori alikuwa ameamka, na alivyoamka akaanza kulia kwa sababu hakuwa anaona mamake. Huyu ni mdogo kabisa. Alivolia akalia pale kwa sababu hamuoni mamake, na hatimaye mamake akarudi. Na mamake alipofungua mlango wa kanisa, watu walishangaa kumwona Mangwasha akitoka pale. Mbona washangae kumwona Mangwasha akitoka pale? Kwa sababu wamelala pale nje usiku kucha, wakalala kwenye baridi. Baridi kulikuwa kuna kijibaridi kilikuwepo, walikuwa na watoto, hawakuwa na sehemu za kulala, wengine walala kwenye mikeka na baadhi wengine wakalala kwa vifurushi vya nguo ambavyo walikuwa wamevibeba. Kwa hivyo akina mama walionekana wakiwa wamebeba watoto wadogo, wamejikunyata kwa sababu ya kijibaridi cha asubuhi. Mwanamke mmoja akashtuka akamuuliza Mangwasha, wewe ulilala pale ndani kanisani, uliingia vipi kanisani? Mbugulu pia alikuwepo pale. Yule rafiki ya Mangwasha ambaye tumempata katika sura ya pili na tatu katika maelezo ya pale nyuma ama pale awali, baada ya Mrima kutoweka ama kupotea kutoka katika nyumba yake na kutoroshwa na Sagilu, alibaki Mangwasha. Mangwasha akawa anaenda kwa rafiki yake ambaye ni nani? Mbugulu. Leo hii Mbugulu, kwa sababu Mangwasha alikuwa kanisani amefukuzwa, Mbugulu pia vile vile alikuwa Mketwa. Kwa hivyo huyu pia vile vile alifurushwa. Kwa hiyo yeye alikuwa pale nje. Kumbuka Mangwasha alitoka peke yake akafika pale. Kwa hiyo Mangwasha alivyotoka nje, Akaanza kuzungumza na hawa wanawake waliokuwa pale. Mbogulu akawa anamuuliza alifikaje pale. Akamwambia yeye alitoka asubuhi, alitoka usiku huo kunradhi, na wanawe wawili, akaja pale kanisani. Mwingine akamwambia, kwani wewe ulivunja mlango wa kanisa, sehemu takatifu ya Mungu, ama ulifanyaje? Akasema alipitia dirisha akaingia ndani na akakoleza mlango akawa ameketi pale. Mmoja akawa anasema kwamba ana roho mbaya sana kwa sababu aliingia katika lile kanisa na akaketi pale bila kufikiria kuhusu wale ambao walikuwa pale nje. Lakini alipokuwa anazungumza, sauti moja ya Lonare ikasikia, watu wakasikia sauti ya Lonare ikisema kwamba wakati huu ni wakati wa matatizo, si wakati wa kulaumiana. Kwa hiyo tuache lawama. Na watu walishtuka kwa kumwona nani? Mbogulu pale. Kwa hiyo wakati Mbogulu alikuwa amezungumza kwamba tuangazie masuala ambayo yametuathiri, ambayo ni matatizo ambayo yanatukumba, kufukuzwa kutoka makao yetu na kujipata katika sehemu hii ambayo ni kanisa. Huyu Mangwasha alikuwa bado anazungumza na wale wanadada ambao walikuwa pale, Mbogulu pamoja na mwingine. Akawa anauliza, Mbogulu akawa anauliza wale wanadada wengine, na nyinyi mlifikaje hapa? Wale wanadada wakasema kwamba wao wanafanya biashara ya mkahawa, wana mikahawa pale mjini Taria. Kwa hiyo mara nyingi hawafungi mapema, wanafunga kuchelewa kwa sababu watu huwa wanakula pale mpaka usiku, na wakati mwingi hata wakiwaambia watu kwamba wanataka kufunga, wao hujilazimisha. Kwa hiyo inakuwa vigumu kufunga mapema. Kwa hiyo wao walikuwa katika mkahawa wao wakati moto ulikuwa unachoma makazi yao pale mjini Taria. Matongo tumesema ndio nchi, ndio mji kunradhi ambapo wanaishi. Matongo na Majengo yalikuwa mitaa ambayo ilikuwa karibu. Kwa hivyo kuna mtaa wa Matongo na kuna mtaa wa Majengo. Sasa huyu Lonare anaishi katika mtaa wa Majengo, na Majengo ni mtaa ambao upo karibu na Matongo. Sasa Matongo ni sehemu ambapo hawa wananchi ambao leo hii wamefurushwa mjini Taria walikuwa wanafanya nini? Wanaketi. Tumesema kwamba aidha katika sura ya kwanza, ya pili na tatu tulisema kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wanakisia sababu za vijikaratasi kusambazwa kwamba wahame ndiposa wasisajiliwe kama wapiga kura pale katika eneo la Matongo. Kisa na maana walikuwa wanamnyima Sagilu nafasi ya kufanya nini? Ya kupata eneo bunge la Matongo. Vile vile kuna mketo mwingine ambaye anaitwa Mamba ambaye ni wakili tulikuwa tumemzungumzia. Vile vile alikuwa anawania eneo bunge la Matongo. Kisha Mtemi Lusilia vile vile alikuwa katika hatari kwa sababu hawa watu wangemharibia kura. Pamoja na kwamba wameharibia watu wake kura, yeye vile vile alikuwa katika hatari, na ndiposa alitaka hawa watu wahame watoke eneo lile. Lakini katika sura hii ya nne, swala la hao kuhamishwa na kufurushwa linajitokeza wazi, na ni kitu ambacho watazamaji pengine hawakuwa wanatarajia. Kando na siasa, kuna mambo mengine ambayo yamefungamana na wao kufukuzwa katika eneo lile. Kwa hivyo wale wanawake wakasema kwamba walivyokuwa wakitoka katika biashara zao za siku usiku ule, walikutana na vijana wanne. Hawa vijana walikuwa wamebeba magaleni ya petroli ambayo inanuka petroli, na mmoja alimpiga mpaka kumbo mmoja kati ya wale wahusika, wale wanadada, akaserereka mpaka wapi? Kwenye mtaro. Na alivyopita waliona gari jekundu, gari jekundu ambalo kulikuwa na mwanamke au mwanadada pale ndani, akiwaashiria hao vijana wenye galani za petroli kwamba waingie kule ndani watoke, kwamba wamechelewa, washatekeleza walichokuwa wamebeba watekeleze, waingie pale katika gari jekundu watoke. Mangwasha aliposikia kwamba kuna mwanadada aliyekuwa mahali na alikuwa katika gari jekundu, akawa makini sana, akauliza, je, mliona sura ya huyu mwanadada? Wakasema kulikuwa usiku, sisi hatukuona na hatukuwa na haja pia vile vile ya kufuatilia sana, kwa sababu kulikuwa na tatizo tayari, moto unawaka katika eneo la Matongo. Akauliza kitu kingine, na gari hili lilikuwa gari aina gani? Kumbe hawa watu vile vile hawakuona gari, kwamba hawajui gari hili lilikuwa gari aina gani.
Aina gani?
Lakini Mangwasha alikuwa makini sana. Kwa sababu gani alikuwa makini? Mnakumbuka sura ya pili tukizungumzia harusi ya Mrima na Mangwasha, kuna mwanadada fulani aliyekuja kuleta zawadi na akazuiliwa kuleta zawadi. Baada ya kuzuiliwa na kuleta purukushani pale, alichukuliwa ile zawadi yake, alikuwa amekuja nayo zawadi yake, wakarusha. Walivyoirusha ikalipuka, ikatoa mlipuko. Kwa hivyo ilikuwa ni kama ni bomu ilikuwa imeletwa. Wakimfuatilia walimuona akiingia katika gari jekundu.
Jekundu.
Alikuwa mwanadada na akatokomea katika mtaa wa kifahari walipokuwa wanaishi wa kule pamoja na kina Mtemi Lusulia na Sagilu. Ndio maana Mangwasha aliposikia kwamba kuna mwanadada hapa aliyekuwa na gari jekundu Na ilikuwa usiku, na aliashiria wale vijana wenye magaloni ya petroli waingie katika gari lile, wakajua kwamba kuna tatizo, na ndio maana alitaka kujua. Kwa hivyo aliposikia hiyo habari akawaambia wale wanadada kwamba mningojee watoto, mnilindie watoto, kuna jambo la dharura nafaa kushughulikia. Akatoka kumtafuta nani? Kumtafuta Lonare, kumpatia hizi habari za kinini haswa kilijitokeza. Alipokuwa na Lonare anampatia hizi habari, kabla hajaanza kumpa ama kumjuza hizi habari, Chifu Mshabaha akaingia katika lile eneo. Alikuja na mwenyekiti wa halmashauri ya ardhi katika mji wa Taria, na vile vile alikuwa na jamaa mwanamke fulani anaitwa Mbwashu. Kwa hivyo alikuja na askari, Chifu Mshabaha alikuja na askari, akaja na mwenyekiti wa halmashauri ya nini ardhi wapi, mji wa Taria. Alipokuwa pale akatoka katika gari lile, alikushtua watu, gari lake rasmi, na vile vile kulikuwa na gari la Land Rover. Kitu ambacho kilishtua Mangwasha ni kwamba katika gari lile Land Rover ambayo inajulikana ni gari ya serikali, huyu mwanamke anaitwa Mbwashu alishuka pale, na aliposhuka pale akaja vile vile kuandamana na hao. Mbwashu si mtumishi wa serikali. Kwa hivyo yule mwenyekiti wa halmashauri ya ardhi ni sawa, mtu wa serikali, lakini Mbwashu si mtu wa serikali, afanye kazi katika serikali yoyote, lakini ameshuka katika gari la polisi, gari rasmi la serikali. Kwa hivyo Mangwasha akashangaa, huyu mwanadada akatafuta nini huku? Na chifu vile vile amekuja na askari. Kwa hiyo watu walipoona askari kwanza wakakasirika. Wajua kawaida. Unajua katika wakati wa maandamano, watu wakiona tu askari wamefika, matatizo yanaanzia pale. Kwa hivyo askari wale walipofika, watu wakaanza kushikwa na hamaki, wakaanza kupiga kelele, hawataki kuona askari, lakini chifu alikuwa amefika pale. Mbwashu, tunaelezwa sasa Mbwashu ni mtu aina gani? Mbwashu alikuwa mtu ambaye anafanya biashara, haswa biashara ya nyumba vile vile na biashara nyingi tu ambazo alikuwa anashughulika nazo za serikali. Lakini inasemekana kwamba biashara yake kuu haswa ilikuwa biashara ya nyumba. Alikuwa akajenga nyumba nyingi sana za watu kuishi, ikiwemo maafisa wa serikali na wanasema kwamba miji mikuu kama vile sehemu ambapo Wakulu walikuwa wanaishi, yale majumba makubwa makubwa yalikuwa yanamilikiwa na huyu Mbwashu. Kwa hivyo Mbwashu ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya biashara kundadhi ya nyumba, na nyumba hizi alizokuwa zakijenga walikuwa wakiishi watu wakubwa kubwa na wale ambao wenye pesa na mali. Inasemekana vile vile kwamba ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wananajisi bajeti ya serikali. Kwa sababu gani? Inasemekana kwamba watu ambao walikuwa wanaagiza bidhaa ya kufanya biashara kutoka nje bila kulipa ushuru, kando na Sagilu, huyu Mbwashu alikuwa mmoja wao. Ni mtu ambaye alifanya hali ya uchumi ikapanda, bei ya bidhaa ikapanda kila kuchao katika eneo hili la Taria katika nchi ya Matuo. Kwa hivyo alikuwa anajulikana sana, ni kibaraka tuseme wa serikali. Kumbuka kuna yule Sagilu ambaye tumempata kwamba pia vile vile anafanya biashara sana na serikali. Sasa kuna mwingine ambaye ni mwanadada yaitwa Mbwashu. Sasa kumbuka Mbwashu ni mtu wa kujenga, na kumbuka ardhi ambayo wana matongo walikuwepo inataka kuteuliwa na watu fulani ambao wamewafurusha. Kwa hivyo je, swali ni kuna mtu ambaye ana nia ya kuchukua ardhi ile kuinyakua na kujenga? Na kama ni kujenga, ni Sagilu, Mtemi Lesulia au ni huyu Mbwashu? Na mbona wamekuja na mkuu wa ardhi katika mji huu wa Taria? Kwa sababu yupo pale katika hao watu ambao wamekuja. Sasa chifu akaanza kuhutubia watu, akasema kwamba jambo la kwanza anawapatia pole pole zake na rambirambi zake, japo anaitoa kwa uchungu. Hakuwa anataka kuwapatia pole kuhusu mkasa ambao ulitokea. Na akasema kwamba amekuja na mkuu wa halmashauri na vile vile wa ardhi na vile vile kuna Mbwashu. Mbwashu akataka kuzungumza, lakini watu wakashangaa anazungumza kama nani, kwa sababu yeye si mtu wa serikali. Lakini alisema kwamba serikali pamoja na mashirika mengine yatatoa misaada ya hema, blanketi pamoja na chakula kuwapatia wale ambao wameathiriwa. Na huyu chifu naye akasema kwamba uchunguzi utafanywa kujua chanzo cha moto. Mmoja akapiga kelele kule nyuma akasema hamna haja kupoteza muda wenu kufanya uchunguzi. Alikuwa na gazeti. Akasema ukweli kuhusu masuala ambayo yametokea katika eneo la Matango yapo katika gazeti hili. Kwa hivyo hamna haja ya kufanya nini? Kuchunguza. Mnachunguza nini wakati mambo yapo wazi tu kwamba swala ambalo lilijitokeza ni watu ambao wanataka kuchukua ardhi. Kwanza alisema ni nini? Ardhi, na vile vile wanataka kutufurusha ndiposa tusijisajili kama wapiga kura. Chifu akasema ya wapiga kura, kupiga kura inatoka wapi? Swala ambalo tunazungumzia sasa hivi ni watu kosa Makao. Lakini alipokuwa anazungumza alimuona Mangwasha. Na kumbuka Mangwasha ni hazili, ni mhazili katika afisi ya Chifu Mshabaha. Kwa hivyo alipomwona Mangwasha, chifu akakasirika. Na tunaambiwa kwamba chifu angekuwa kashampiga kalamu kitambo huyu Mangwasha, lakini mbona hajampiga kalamu? Ni kwa sababu anajua vizuri akimpiga kalamu yeye ndiye atapoteza. Mbona apoteze? Hakuna mtu atakayekubali kufanya kazi kwa bidii kama ambavyo Mangwasha anavyofanya kazi kwa bidii pale katika afisi ya Chifu Mshabaha. Kwa hivyo kisa na maana tulikuwa tumeambiwa kwamba Mangwasha alikuwa mtu mwenye kufanya kazi kwa bidii, alikuwa anajituma, alikuwa anaelewa kazi yake. Na ndio maana yeye ni Mketwa, lakini kumbuka anafanya kazi kama mhazili katika afisi ya chifu na hajafutwa kazi. Kwa maana kwamba chifu ananufaika sana kutokana na nini? Na kazi anazofanya nani? Huyu Mangwasha. Ndio maana hata baadaye pale yupo katika sehemu hii ambayo watu wamefukuzwa, lakini bado anafanya kazi, hajafutwa kazi. Chifu alivyozungumza alikuwa na askari wangapi? Wawili. Akasema kwamba tunatoka lakini tutachunguza swala hili tujue ni nini haswa kilitokea. Watu ambao walikuwa pale katika kanisa hili hawakutaka haya masuala ya hawa jamaa. Kwanza kabisa Sagilu Lonare aliwaambia kwamba wasikubali kutumiwa vibaya, wasikubali uongo na wasikubali kupewa ardhi nyingine ama kuambiwa waende sehemu nyingine. Nakumbuka nilikuwa nimekuambia kwamba hawa watu walikuwa wanamsikiza huyu Lonare kama kiongozi wao.
Kiongozi wao.
Kumbuka Lonare ni mtu ambaye ni mwanasiasa tu. Sasa swali likawa ni je, ni nini haswa ambacho kilitokea? Mbona hawa watu walifurushwa? Na kutoka kwao kule ni nani haswa alichoma makao yao? Na ni nani anataka watoke, na kwa sababu gani, na kwa manufaa gani, na nani atanufaika na wao kutoka katika eneo la Matango? Jamaa mmoja alikuwepo pale, alikuwa anaitwa Sauni. Na mtazamaji awe makini sana, si sauna, ni Sauni. Wajua katika Chozi la Heri kuna mhusika anaitwa Sauna.
Sauna, naam.
Alikuwa anafanya mambo ya masuala ya kuuza watoto, kijakazi Sauna yule. Sasa hapo ametumia Sauni. Kwa hivyo mtu ambaye alikuwa amezoea kumuona Sauna anaweza sema katika mtihani kwamba kuna mhusika anaitwa Sauna. Ukisema Sauna utaanguka kwa sababu mhusika pale ni Sauni. Na kuna Sagura. Hawa wahusika wawili walikuwa wanaume wawili ambao walikuwa karibu sana na huyu Lonare. Kwa hivyo wakiwa pale katika mazungumzo yao, Mangwasha kwanza baada ya chifu kuzungumza akaenda kumwona Lonare. Akamwambia Lonare kuhusu hili swala. Akamwambia kwamba kuna watu walionekana vijana na magalani ya petroli wakiwa wanakimbia, na wanawake ambao waliwashuhudia waliwaona wakiingia katika gari jekundu. Lonare akamwambia hilo halitoshi kusema kwamba kuna mhusika fulani ambaye alifanya haya maswala. Kwa hivyo hatuwezi tukatumia kigezo hicho kusema kwamba fulani amehusika. Tunahitaji zaidi ya pale. Akamwambia kwamba ninajua kwa sababu, tulia nikumalizie hadithi hii. Ninaijua kwa sababu gari ambalo liliingia ni gari jekundu na kulikuwa na mwanadada pale ndani. Lonare aliposikia hivyo akasema hizi habari ni habari muhimu. Kwa hivyo tayari inasemekana kwamba walivyosema tu kwamba kuna gari jekundu na kuna mwanamke, walijua nani haswa anaweza kuwa anarejelewa katika muktadha huu. Kwa hiyo Lonare akachukua habari hizi na akasema kwamba wataanzia pale, watapeleka katika kituo cha polisi hizi habari ili uchunguzi ufanywe. Mangwasha akamwambia usisumbukane kupeleka habari hizi katika kituo cha polisi kwa sababu wale polisi wanatumika vibaya na watu na vile vile hawatakusaidia, wanakula rushwa na hongo. Mangwasha akaambiwa na Lonare kwamba polisi wale ambao tunatumia katika uchunguzi huu ni wa kwetu. Kwa hivyo wale watafanya kazi, hatupeleki katika kituo chochote na polisi wote wale ambao watakuwa pale. Na kumbuka pia vile vile kwamba Lonare alikuwa ashaleta polisi askari wawili kuwatunza hawa watu ambao walikuwa katika kanisa lile. Na wakati fulani alivyowaleta watu hawakutaka pale polisi kwa sababu hawakujua kama wamekuja kuwafurusha vile vile. Lakini Lonare akawaambia kwamba hao polisi ni yeye amewaleta na ameleta pale kwa lengo na kusudio la kuhakikisha kwamba moja, wapo salama na vile vile mali yao ipo sawa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kando na askari wale kupata maagizo kutoka katika serikali dhalimu, kuna wale askari ambao bado ni wazuri, wanaweza wakategemewa, kwa sababu Lonare alikuja na askari wangapi? Wawili. Kando na pale vile vile Lonare anasema kwamba Baada ya Mangwasha kumwambia kwamba usisumbukane kupeleka habari hizi ambazo nimekupatia katika polisi kuchunguza, kwa sababu hawatachunguza, anasema kwamba nimenapeleka habari hizi kwa wale ambao tunawaamini. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna polisi wengine vile vile ambao wanafanya kazi yao namna ambavyo wanastahili kufanya, hawajashurutishwa na serikali wala uongozi kufanya au kutekeleza maovu.
Maovu, naam.
Sasa akiwa bado anazungumza Lonare, wale watu ambao walikuwa pale katika eneo hili walishangazwa kwa sababu yule mwanadada aliyekuwa ametoroka. Kuna wakati fulani tumesema kwamba kuna mwanadada alitorosha watu wenye magalani ya petroli pale katika nchi ya mji wa Matango. Yule mwanadada ni kama alirudi tena. Kisa na maana gani? Kisa na maana ni kwamba kuna vijikaratasi ambavyo vilisambazwa. Hivi vijikaratasi vilisambazwa vikiwaambia wahame. Sasa tunapataje huyu mwanadada? Tunatoka katika kanisa hili na tunapata hawa watu wakitoka sasa, kwa sababu Lonare aliwaambia wasikubali kuketi pale kanisani, warudi makwao. Kwa hivyo zile hema walizopewa na huyu Lonare ni kama sijui ni nani hapa Kenya, msumbufu sana. Aliwaambia msikubali, mhame, mtoke, mrudi pale ambapo mlikuwa. Kwa hivyo zile hema walizopewa hawakuziweka pale katika eneo hile la kanisa, walirudi katika eneo la Matango. Walipofika Matango wakaamua kuziweka zile hema. Kwa hivyo kumbuka, majumba yao yamechomwa. Nyumba zimechomwa, hana nyumba, lakini walikuwa wamepewa hema kama msaada na vyakula. Kwa hivyo wakaamua kuviweka pale. Ajabu ni kwamba kabla hawajahama kurudi pale kuweka zile hema, mke wa Mtemi Lusulia alikuja kuwatembelea. Mke wa Mtemi Lusulia anaitwa Nanzia. Nanzia ilikuwa mshangao mkubwa sana, kwa sababu Nanzia hajawahi saidia mtu ambaye ana tatizo hata siku moja. Hajawahi saidia maskini hata siku moja. Lakini leo hii alijileta pale. Kwa hivyo swali ambalo liliulizwa na watu ni kwamba je, mbona kakuja pale? Je, ni njia ya kutafuta umaarufu, ni kisiasa, au kuna swala fulani ambalo ni fiche ambalo hatuelewi? Na akija pale kuja na gari la pick up. Hakuja na gari la kifahari ambalo wamezoea kama kawaida. Kuja na gari la pick up, akaleta chakula, vyakula vilikuwepo pale. Akawapatia vyakula vya msaada ama vya bure ambavyo watu walivichukua vile vyakula. Lakini wakatoka pale wakarudi makwao. Walipofika pale makwao walipata vijikaratasi vile ambavyo vilikuwa vinawaambia kwamba wahame. Na Chifu Kundadhi Mtemi Lusulia akiwa anazungumza na chifu na Sagilu Kundadhi, Mtemi Lusulia akiwa anazungumza na Sagilu katika afisi yake ama ikulu, aliwaita panya, aliwaita hawa wana Matango panya, kwa sababu alikuwa anasema hawa panya hata wakifukuzwa bado wanarejea tu. Kwa hivyo panya pale ni jazanda kurejelea nini? Hawa watu ambao walikuwa wanahamishwa. Akasema kwamba hawa panya bado wamerudi na wamefurushwa juzi, lakini wamerudi.
Wamerudi.
Kwa hivyo panya wanaorejelewa ni hawa watu wana Matongo, akiwemo kina Lonare na watu wake. Nakumbuka Lonare alikuwa keti mbali sana. Lonare alikuwa anaketi sehemu ambayo inaitwa Majengo. Nimesema Majengo na Matango walikuwa ni majirani wa karibu sana. Majengo ni mtaa ambao waliishi watu wote, watu maskini pamoja na watu matajiri. Kumbuka ule mtaa ambao walikuwa wanaishi wa kule ama wale waketwa hakuna wa kule, ilikuwa mtaa ambayo ina watu ambao wana pesa peke yake. Lakini huku kwingine ambapo anaishi Lonare alikuwa na pesa kidogo, japo alikuwa katika upinzani, alitaka kuwa mtemi vile vile. Kwa hivyo yeye aliishi katika eneo la Majengo, na pale vile vile kuna watu ambao walikuwa maskini na matajiri, waliishi wote pamoja kwa mlahaka mwema bila matatizo yoyote. Inasemekana kwamba matajiri wengi ambao walikuwa hawapendi kujitapa, kujivuna na kujitapa, walikuwa wanaenda kuishi wapi? Katika mtaa wa Majengo, kwa sababu kule watu waliishi kwa amani na upole bila kelele yoyote. Sasa wakiwa hapa, Chifu Kundade Mtemi Lusulia alivyokuwa akipita, alishangaa kuona gari jekundu ambalo limechomeka sehemu moja ama nusu. Wajua jinsi ambavyo unaweza kuwa na gari alafu gari limechomeka kuanzia nusu, alafu sehemu nyingine haijachomeka. Na gari lile ambalo lilichomeka ni kama alikuwa analijua. Kwa hivyo akawa anashangaa, gari hili limechomeka, yule dereva yu wapi? Kwa hivyo inamaanisha kuna dereva. Na yule msichana yu wapi? Anauliza.
Kwa hivyo kuna msichana mwingine. Kumbuka gari lilivyochomeka na kuna mtu aliyekuwa pale, hawajui ni nani haswa aliyekuwa pale, hawa watu wenyewe. Akaamua kukimbia kupiga ripoti katika kituo cha polisi kilichokuwa karibu. Alivyoelekea katika kituo cha polisi alishangaa. Kwa sababu gani? Alipata yule msichana mwenye alikuwepo katika gari jekundu, alikuwa tarajia kwamba anapiga ripoti kwamba amepotea, alikuwa katika kituo cha polisi. Amepelekwa pale ndani, amepigwa na watu, polisi walikuwa wawili wamemsindikiza pale ndani, lakini huku nje watu walikuwa wanapiga kelele wakiambia polisi wamwache ili wamshughulikie huyo mwanadada, wamwache ili wamshughulikie. Kumbuka kuna gari jekundu. Sasa mara ya tatu tunazungumzia gari jekundu lilitokea katika sura ya pili wakati Mrima na nani Mangwasha walikuwa wanafanya harusi, na mtu mmoja akaja pale mwanadada kuleta zawadi ambayo ilikataliwa na kuchukuliwa na kurushwa na bomu ikafanya nini, ikalipuka. Alivyotoroka alitumia gari jekundu. Wale wanadada ambao waliona watu wa vijana wakikimbia na magaloni ya petroli, waliona wakiingia katika gari jekundu ambalo kulikuwa na sauti ya mwanadada ndani ikiwaashiria waingie, ambaye hawakumuona. Sasa hivi ninapozungumza tena kuna gari jekundu ambalo limechomeka nusu na watu wa ndani waliokuwa ndani, dereva pamoja na mtu aliyekuwa ndani hajapatikana. Na Sagilu ameenda kupiga ripoti katika kituo cha polisi. Alipofika pale amepata yule mwanadada ambaye anamjua akiwa amepelekwa ndani ya polisi na mkononi ana vijikaratasi vile ambavyo vipo katika eneo la Matango. Kumbuka sasa hivi tunazungumza, wana Matango wakishaweka hema walipata vijikaratasi vilivyokuwa vinawaambia kwamba wahame.
Naam.
Huyo mwanadada ambaye yupo katika kituo cha polisi ana hivyo vijikaratasi mkononi vingi, kwa maana kwamba ni yeye aliyekuwa anafanya nini, anavisambaza. Hapo yupo pale ndani. Sasa Sagilu akashindwa atafanya nini, akatoweka. Alipotoweka Mangwasha, kumbuka yupo hapa. Mangwasha alitoka kwenda kuzungumza na nani? Na Lonare. Lonare aliamua na wale Waketwa kupeleka kesi hii ya shamba katika nini? Sehemu upande wa sheria ama mkono wa sheria. Kwa hivyo walipeleka kotini. Kumbuka wanapeleka kotini kwa sababu gani? Wanapeleka kotini kesi hii kwa sababu tayari ni kama shamba au unyakuzi wa ardhi unatekelezwa. Kwa hivyo walijua tu sehemu ambapo wangepata haki ni kotini. Sasa kotini kunahitajika wakili. Kwa hivyo tutafanyaje? Wakaamua kumtafuta wakili. Wakili aliyetafutwa si mwingine yule yule wakili Mamba aliyetaka kumbuka Mamba vile vile anataka kuania eneo bunge la Matango. Sasa Mamba anataka kuania eneo bunge la Matango katika chama cha nani? Cha Lonare. Lonare alikuwa na chama cha Ushirikiano. Na kuna Mtemi Lusulia ambaye vile vile ana Sagilu. Sagilu ambaye anataka kuania vile vile eneo bunge katika eneo hili la Matango. Sasa walienda kwa huyu mwanasheria. Mwanasheria huyu alikuwa Mamba, alikuwa hajawahi shindwa na kesi. Ni mwanasheria shupavu sana. Sisi wote tunajua ni nani anakuwa na wanasheria wengi wa shupavu katika nchi hii. Tunajua ni nani ambaye kesi zikitokea lazima akienda kotini anashinda wakati mwingi. Tunajua ni nani. Sasa masuala haya ni masuala ambayo yanafungamana na hali halisi ya uongozi wa taifa.
Ya taifa
Lakini mtazamaji, wakati unashughulikia haya masuala usiyataje popote. Jimalizie kama mimi tu, nyamaza useme kwamba huyu tunamjua ni nani, tunajua anazungumzia nani na mwanasheria ni nani.
ni nani?
Kwa sababu kingine, angalia, wanasema Mamba alikuwa tayari ameanza kufanya nini? Kujihusisha sana na masuala ya nini? Ya uchaguzi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Mamba wanasheria ameanza kuacha kidogo, ameanza kushughulika na nini? Na masuala ya siasa, kujijenga kisiasa.
Kisiasa.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba mtu ambaye aliwacha masuala haya katika nchi hii na akaanza kujijenga kisiasa tunamjua. Na leo hii amepata kiti kikubwa kubwa tu kabisa, ni mtu ambaye anaendesha serikali ndogo sehemu fulani.
Tunamjua kiti chake kabisa, simtaje tu.
Tunamjua. Wanasema katika fasihi usitaje majina halisi halisia.
Halisia
Tumia taswira ya kitabu kuleta dhana ambayo ipo, lakini uendelee na maisha.
na maisha. Naam,
Sasa wakasema kwamba kesi ipelekwe kotini. Na kesi ikipelekwa kotini tutafute wakili. Wakili aliyetafutwa ni nani? Ni Mamba. Sasa Mamba akapewa ile kesi. Lakini swala likawa ni kwamba wanahitaji ushahidi wa kutosha. Shida ni kwamba kesi si shida, unaweza kuwa na kesi kupeleka kotini, lakini swali ni je, utashindaje kesi?
una ushahidi?
Una ushahidi wa kutosha? Hauna ushahidi. Kwa hivyo kizungumkuti ilikuwa ni ushahidi, lakini wakamwaminia sana nani?
Mamba kwamba Mamba hajashindwa kesi yoyote, kwa hivyo ni rahisi sana Mamba kufanya nini? Kushinda hii kesi. Sasa Mamba wakili akapewa kazi. Wakati mmoja Mangwasha akiwa afisini kwa Chifu Mshabaha alishtuka kumwona mgeni fulani akija, na alivyofika hiyo jioni alipita bila kupitia katika afisi ya mhazili na askari hakumsimamisha. Kwa hivyo alipita na akaingia katika afisi ya Chifu Mshabaha. Alikuwa mwanadada. Sasa akawa anaita askari kumuuliza askari, imekuwaje ukamruhusu huyu mwanadada kuingia katika afisi ya chifu? Yule mlinda doria akaashiria kwa mikono, kufanya mikono kwamba pengine aliashiria tu na mikono kwamba hangeweza kumzuia. Pengine alijipata ameshapita na yupo pale ndani. Na inaonekana kwamba anajuana na Chifu Mshabaha moja kwa moja.
Kwa moja.
Kwa hivyo alipofika alikuwa na bahasha nyeupe kwa mkono. Hakuzungumza na chifu katika afisi, walitoka na chifu wakaenda kuzungumzia pale nje. Mangwasha wakati huo akashangaa, wanaenda kuzungumza nje kuhusu nini haswa? Lakini hata katika kushangaa kwake kwamba wanazungumzia nini, hangeweza kutambua kile ambacho alikuwa anasema. Lakini bahasha lile alilokuwa nalo, alirudi chifu na nani, kumbuka yule mwanadada alikuwa ametoka. Kifupi, yule mwanadada alikuwa ni sihaba yule yule wenye gari nyekundu, na wakati huu vile vile alikuja na gari aina ya Range Rover nyekundu tena.
Nyekundu. Nyekundu tena.
Sasa Mrima akawa anashangaa, huyu mwanadada mbona anapenda magari mekundu, lakini mara hii gari la kifahari aina Range Rover. Akawa amempatia bahasha. Chifu alipofika afisini akachukua bahasha akaiweka kwenye meza na akafunga na akatoka. Mangwasha akaamua kujua ni nini haswa ilikuwa katika ile bahasha.
Basha.
Kumbuka ni mchezo hatari sana anataka kufanya Mangwasha. Akaingia katika afisi, akatafuta kila sehemu, hakupata ile barua. Kumbuka barua ilifungiwa ndani ya nini ya meza. Lakini bahati nzuri na Chifu Mshabaha ndiye anayekuwa na ufunguo peke yake. Lakini kwa bahati nzuri Mrima alikuwa na ufunguo nyingine. Akafungua ile sehemu. Alivyoitoa ile bahasha akapata kumbe hata hajasoma. Chifu alipewa hii bahasha hajasoma. Kwa hivyo ikakuwa ni vigumu kufungua. Unajua nikikupatia barua kufungua, unajua kama umefungua barua umesoma ni rahisi, nitasoma. Lakini nilikupa barua ama bahasha hukusoma, na mimi nataka kujua nini kiko ndani.
Sikusoma.
Kwa hivyo ikakuwa ni kibarua kigumu. Lakini alisema liwe liwalo, lazima ajue nini kipo pale ndani. Kwa hivyo akatafuta mbinu ya kufungua ile bahasha bila kuiharibu na kutoa ile gundi bila kujulikana kwamba kuna mtu alifungua ile barua.
Basha. Alifungu
Akafungua, aliweka kwanza maji na akatulia kwamba maji shike shike angaa na kukauke, ndiposa aitoe polepole bila matatizo. Akafanya nini? Akafaulu kuitoa ile gundi. Alivyotoa stakabadhi ambazo zilikuwa pale ndani, tunaambiwa karibu azirai. Kwa hivyo anasema habari iliyokuwa pale ndani ni habari ambayo ingewasaidia kushinda ile kesi ambayo Mamba anashughulikia kotini.
Kotini.
Sasa Mangwasha alifanya nini? Alisema kwamba hana njia nyingine na akipatikana pale ni kifo. Njia ambayo alikuwa nayo ni moja peke yake, ni kuzirudufu zile barua, kwa maana kufotokopi. Kwa hivyo ikakuwa ataifanyia urudufu wapi? Akatoka na hiyo bahasha mbio kama mwehu. Wanasema kama alikimbia kama mwehu nje, na kumbuka ni usiku, inaelekea usiku. Amekimbia akielekea kutafuta sehemu ambapo anaweza fanya nini? Anaweza fanya kurudufu ama kutoa makala, nakala nyingine tofauti ya barua zile. Alipofika sehemu fulani akapata ngaa sehemu ambayo ina watu. Bahati nzuri hakukuwa na watu. Akazirudufu zile barua zote. Zilikuwa stakabadhi pamoja na barua nyingi sana. Akazitoa chapa. Alivyozitoa chapa ama nakala, akarudi katika afisi ili arudishe zile barua wapi? Sehemu ambapo zilikuwa. Alipofika katika afisi ya Chifu Mshabaha, alikutana na askari wawili. Kwa hivyo moyo ukamwenda mbio, akashangaa askari hao wanafanya nini hapa?
Hapa.
Na alijua kwamba yeye mambo yake kwisha. Kwa hivyo kwa muda wale askari hawakumzungumzia, hawakumuongelesha. Na yeye pia vile vile akasimama hapo hakuzungumza. Kadri alivyokuwa akisimama ndivyo alivyokuwa akitetemeka, kwa sababu hajui mbona wanataka nini.
Mmoja kati ya wale watu akaamua kuzungumza, akamwambia, samahani mwanadada, tunamtafuta Chief Mshabaha. Habari ya kumtafuta Chifu Mshabaha ilimpatia afueni. Akatulia anga, kwa sababu alijua mambo si mbaya sasa, kuna sababu iliyowaleta na si yeye.
Masa. Ndio
Kwa hivyo tayari akajua vile vile kwamba Chifu Mshabaha vile vile hayupo afisini.
Afisini.
Akasema Chifu Mshabaha alitoka kitambo, hayupo, hajaonekana. Akasema ni sawa, lakini mmoja akauliza, na wewe sasa hivi unafanya nini hapa? Kwa tabasamu, alitoa tabasamu ili kuwachanganya akili, akamwambia kazi zetu hizi ni nyingi kila wakati, lazima uzimalize ndiposa utoke. Nipo katika kazi zangu za kawaida tu, nitatoka baadaye. Akamwambia ni sawa. Wale askari wakatoka. Kwa hivyo akarudi katika afisi ya Chifu Mshabaha, akarudisha zile barua na stakabadhi ndani ya bahasha nyeupe ile, akaifunga vizuri na gundi, akaifunika, akairudisha katika ile meza na akafunga ilivyokuwa, na akatoka na stakabadhi ambazo amerudufu ama amepiga chapa, ambazo ni zinasemekana kwamba ni muhimu sana kusaidia katika kujenga kesi hii anayoshughulikia Mamba kuhusu wana Matango. Sasa alivyotoka akasema afanye nini? Aende moja kwa moja aambie watu, akasema la, muda haujafika wa kutoa haya masuala nje. Kwa hivyo anahitaji muda wa kutosha, muda mwafaka wa kutoa haya maswala, kuambia watu ukweli ambao uliopo.
Uliopo. Naam.
Kwa hivyo alitoka moja kwa moja akafika nyumbani, akapata wanawe wapo wanamgoja, wanamsubiria. Akawapikia chakula alichokinunua katika vibanda na akawapatia. Ukitaka kujua ni nini kilitokea baada ya hapa, tukutane katika kipindi kijacho.
Sawa. Unatuacha umetuacha katika nataka kusikiza sana kilichojiri, barua hizi ziliendaje?
Niliwaambia kwamba
Nini kilichojiri baada?
niliwaambia watazamaji kwamba wakitaka kujua haswa ni nini kilitokea wajumuike katika kipindi kijacho, tutajua haswa ni nini kilitokea na barua hizi alizokuwa nazo Mangwasha.
Tukutane. Ziliendaje?
Naam.
Zilipelekwaje?
Zilienda wapi, nini kilifanyika, eneo, nchi, watu wa kwenye hema, vitu vingi, tutajua ni nini haswa kilitokea.
Kilijiri.
Naam.
Sura ya 4 bado mtazamaji.
Naam.
Sura ya 4 tumeangazia alivyosema mwalimu kwamba sura ya 4 ni pana zaidi, na kama sura ya 4 ni pana, sura ya 5 je?
Naam. Na sita je?
Ina sita je? Ndio swala zito zaidi. Mtazamaji, dakika 2 tu zimesalia kutimia saa 6 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, kumaanisha kwamba tunatamatisha awamu ya pili ya kipindi cha Dawati la Lugha, na vile tunatamatisha kipindi hiki siku ya leo. Mwalimu, la mno kumalizia upande wako, najua mengi tutakuwa tukiangazia sura hii ya 4 baada ya kutamatisha mtiririko tutakuwa tukiangazia masuala mengine kwenye kipindi kijacho.
Naam. Naam, naam.
Naam mwalimu.
Naam, la mno ni wosia kwa wanafunzi. Wanafunzi wapo nyumbani, wana siku chache sana, walikuwa na siku ya kwanza jana.